Wapendwa wa familia ya Mungu, katika somo la kwanza tumemsikia Filipo. Filipo yuko Samaria. Filipo ni nani? Mtakumbuka kwamba kulipotokea manung'uniko kule Yerusalemu kati ya wajane wenye asili ya Kiyahudi lakini wamechangia Ugiriki hapo, mila ya Kigiriki pamoja na wale wenyeji, kulitokea maneno maneno hapo. Kwa hiyo mitume wakaamua wachague vijana saba wenye roho safi watumikie kama mashemasi, mtakumbuka. Na mmoja alikuwa Stefano. Na mtajua kwamba Stefano aliuawa mapema sana. Sasa lile wingu lile la kuanza kuwa Wakristo na viongozi ndio lilikuwa limepata kasi wakati wa Stefano. Kwa hiyo Filipo alipoona hilo akaamua akimbie aende kule juu Samaria. Lakini alipofika Samaria hakwenda kujificha, alienda kufundisha. Na tunaambiwa alifundisha kwa nguvu kweli. Samaria pamoja na upagani wao nusu nusu walibadilika sana, wakawa watu ambao wanaishi Mungu anavyotaka waishi. Nimelipenda hilo somo kwa sababu ya ninyi wawili mashemasi kutoka watarajiwa. Huyu Filipo anatuonyesha kazi kubwa ambayo tunategemea kwa mashemasi. Ni kuhubiri. Ni kuhubiri neno la Mungu ili watu wabadilike na sio kujihubiri wewe mwenyewe, ndio maana yake. Kwa hiyo tuko hapa kuwaombeni na mjue hilo. Leo jioni nitawaambia mnakwenda wapi. Baadhi ya maeneo nitakayopangia hakuna wala umeme, tena barabara mbaya sana. Sasa usianze kusema mimi huku huku baba askofu huku. Hakuna cha huku. Umekubali kuwa shemasi ukatumikie ukahubiri, na utahubiria watu wa aina zote. Kama Filipo anakwenda kwa wapagani wale nusu nusu kule juu, na ninyi mwe tayari kufanya kazi hiyo bila kunung'unika. Tumeelewana wakubwa? Tena na gari hamna basi. Katika Injili tumemsikia Bwana wetu Yesu Kristo. Maneno anayotumia Yesu yanayotumika katika Injili ya leo, Yesu aliyasema mwishoni mwishoni kabisa baada ya karamu ya mwisho ile Alhamisi Kuu. Muda mfupi kabla ya kwenda bustani ya Getsemani kuteswa, Yesu akazungumza maneno. Na anaongea kuhusu kumpeleka mfariji mwingine, kumpeleka Roho Mtakatifu mwingine ambaye atawasaidia hawa wafuasi wake kwa karibu. Kwanza kuwabadilisha na kuwapa nguvu na kadhalika. Na tunajua kwamba ile baada ya kufufuka kweli aliwaahidia tena, na siku ya Pentekoste Roho akashuka kweli kwa nguvu kabisa na akawabadilisha mitume wakawa na ujasiri wa hali ya juu sana. Wakaweza kuhubiri, kufanya mambo ambayo kabla ya hapo hawakuthubutu kabisa. Sasa asubuhi hii ningetaka tuone kwa haraka tu, kwa wapendwa sana mapadri watarajiwa pamoja na mashemasi pia watarajiwa, zile sifa za Roho Mtakatifu ambazo mnazijua vizuri sana. Ya kwanza kabisa, Roho anaitwa Paraclete. Paraclete. Maana yake nini? Maana yake msaidizi. Msaidizi. Niombe mjue kwamba kila utakapokuwa wewe, najua ulishampata Roho wakati wa ubatizo, wakati wa kipaimara na hivyo, lakini leo tunakuombeeni tena nguvu ya Roho Mtakatifu namna pekee kabisa, ili muweze kuwa mashemasi na makasisi. Naombeni huyo Roho muende naye daima, kwa sababu yeye ndio anayeleta, ndio msaidizi mkuu. Yeye ndiye msaidizi Mkuu. Na pili, yeye ukimshika vizuri Roho Mtakatifu hutatoka kwenye mstari, hutafanya kitu ambacho si sawa, kwa sababu yeye ndio msaidizi, anakusaidia kufundisha. Kwa nini alisema hilo? Wote mmesoma falsafa na wote mnamkumbuka Kierkegaard, eh? Ile existentialist moja hivi jeuri jeuri hivi. Yeye alikuwa, by the way, alikuwa Mluteri, mnajua. Yeye askofu wake alipofariki kule Copenhagen, eh? Aliandika kwenye diary yake, leo amekufa askofu ambaye alikuwa Mkristo lakini hakuishi kama Kristo alivyotaka. Anaandika Kierkegaard. Ni nini kinachomfanya aseme hivyo? Amdisqualify askofu wake. Si kwa sababu askofu wake alikuwa mdhambi, no. Hakuwa mkorofi, no. Isipokuwa ni mtu ambaye alitaka daima kuwa politically correct. Ni mtu ambaye hakupenda kuwaudhi watu. Kwa hiyo alikuwa anatazama watu wengi wanapenda nini, ndicho anachoruhusu. Ndio maana Kierkegaard anasema huyo hakumwishi Kristo. Wapendwa sana mapadri watarajiwa na mashemasi watarajiwa, naomba hilo kamwe lisiwe kwenu. Mkijua kwamba mna roho na mnafanya kazi ya Mungu, msicompromise. Usitake kupindisha kitu kiende kinyume na maandiko au kinyume na mafundisho ya kanisa kwa sababu wengi wametaka iwe hivyo. Tatueni mfano. Siku moja nilienda kwenye kijiji moja ndani ndani mahali fulani. Sasa nikakuta kile kijiji wana tatizo. Paroko kaniambia hapa tuna tatizo baba paroko, baba padre, baba askofu. Viongozi tumechagua chagua lakini haiendi tu. Na katekista hatuna. Nikauliza kuna shida gani? Basi kulikuwa kuna wazee. Wakasema baba askofu, huyu paroko mkorofi tu. Wapo watu, kuna baba mmoja hapa mzuri kweli. Msomi, anafahamu mambo, anajua kufundisha. Eti paroko anamkataa kwa sababu ana wake watatu. Paroko anamkataa jamaa sio katekista wala sio mwenyekiti kwa sababu ana wake watatu. Wazee wanalalamika. Wengi wazee hao wanakuja kwangu kundi kabisa kushtaki. Sasa ukitaka kuwa politically correct utasema sawa tu wewe sawa mzee wewe njoo. Lakini naomba sana, fundisheni mafundisho sahihi na sio kusema kwa sababu wengi wamesema wataninyima sadaka ergo na waruhusu. Please don't. Don't. Kuna mfano mmoja hii mliwahi kusikia, baadhi mmesikia. Mama mmoja Marekani alikuwa na mbwa wake anaitwa Josefu. Wale mnaitwa Josefu samani, eh? Sio mimi nilisema hilo. Mama alimpenda mbwa akamwita Yosefu. Sasa huyu Yosefu wake akafariki bwana. Akafariki yule. Mama akaja kwa paroko. Paroko. Na mama, hebu toka nje. Akatoka paroko. Nini? Mbwa wangu amefariki. Kwa hiyo nataka ukamzike. Ukasome sala sala pale kaburini. Paroko mbea, wewe mama una akili nzuri wewe. Mimi nikazike mbwa. Yule mama akamwambia, sawa bana. Kama umekataa basi huyu mbwa nilikuwa nimempa urithi. Kuna dola 100,000 nilikuwa urithi wake, sasa amekufa. Ule urithi ina maana atakaye kwenda kumzika ndio atakapata hela. Kwa hiyo katafute paroko mwingine atakayemzika. Paroko sikia dola lake akasema, mama samani, ulisema yule mbwa anaitwa nani? Akamwambia anaitwa Yosefu. Ah, kumbe amebatizwa. Twende mama. Mapadri na mashemasi wangu, mwiko msipindishe pindishe mambo kwa sababu ya vijisenti. Tumeelewana eh? La pili anaitwa advocate. Advocate mnafahamu maana yake, sio? Yule anayezungumza kwa niaba ndio anaitwa advocate. Naombeni sana katika maisha yenu, Sababu ya Roho mliyempata, muwe mdomo wa wale ambao hawana mdomo. Unaelewa? Wanasema preferential option for the poor. Unapokwenda mahali ukaona kuna kundi linanyanyasika, please naomba ulipendelee kwa namna pekee na ulitetee. Naomba sana. Utakutana na wajane ambao wananyanyasika sana, mama anafariki, ndugu zake wanataka kuchukua mali yote, na wewe uko pale padri unafunga mdomo. No, it's not right. Lazima umtetee huyu na wale mayatima waliobaki lazima uwatetee. Ukienda mahali ukakuta hakuna shule kabisa. Kuna mahali fulani nilienda nikauliza kuna shule hapa, nikuta niliona wavulana wakubwa miaka 18 hajui kusoma wala kuandika. Nikauliza inawezekanaje? Wakasema hamna shule hapa kabisa. Nikaenda kule kwa paroko nikamwambia, wewe paroko unafahamu hilo? Unashindwa kuanzisha hata chekechea tu. Shule kubwa huwezi, najua. Na hiyo kwanza huruhusiwi kuanza kabla sijakuruhusu. Lakini chekechea ushindwe. We, hebu msaidie watu wapate elimu, hata kama ni evening classes sawa tu. Unakwenda mahali hakuna dispensary kilomita na kilomita na kilomita, na unakaa tu ufanye chochote kwa mobilize watu, uweze kuweka dispensary, huwezi. Tafadhali, preferential option for the poor. Naomba maisha yenu yote mkumbuke hilo, saidieni watu, lakini usiduplicate vitu kwa sababu ya kuduplicate. That's another problem. Tatizo lingine, unakwenda unakuta kuna shule, kuna dispensary, na unakazana kujenga pembeni. Ya nini? Ya nini? Baadaye unakuja kwa askofu au mkuu wa shirika, oh, tumeanza tumeshindwa kwa sababu watu wamesema tuko na wengine hawataki kusaidia kwetu. Sawa, si uliona kuona. Sasa tumeelewana eh? Tatu, Roho Mtakatifu anaitwa Hila. Hila maana yake mponyaji, si ndio? Mponyaji. Niombe katika utendaji wenu hilo mlifanyie kazi kwa namna pekee kabisa. Kuna watu wounded, kuna watu ambao kweli wameumizwa, hawana msaada. Kuna watu wanaoishi kwenye ndoa lakini kuna matatizo kweli na mahusiano mengine. Sasa uwe na muda wa kuwasaidia hawa ndugu zangu. Sio anakuja baba au mama anaanza kukueleza tatizo lake la ndoa, ameanza kuongea dakika mbili zimepita tatu, mama hiyo nimeshakuelewa, kata hiyo mama. Sikilize hata kama ni nusu saa, hata saa moja. Have patience. Tulia, msikilize. Na baadaye uulize na upande wa pili. Usianze kuhukumu. Huyu mwanamume huyu mshenzi sana akija hapa mateke tu. Wewe msikilize na yeye. Kwa hiyo pande zote tusikilize ndio uweze kuwa hakimu sahihi katika masuala haya. Ya nne, Roho Mtakatifu anaitwa nini? Counselor. Counselor, eh? Counselor, shauri. Tuna kundi kubwa sana la vijana ambao wamekaa kaa tu kiasarasara. Wengi sana. Hawana msaada, hawajui wafanye nini. Vijana wengi. Wengine wanaishi vijijini huko kwenye streets. Naombeni sana wale wapya na mashemasi mtakapokuwa wapya, naomba kwa namna pekee mwasaidie vijana. Msiache tu wawe hovyo barabarani bila kufanya kitu cha maana katika maisha yao. Na mwisho basi anaitwa comforter. Comforter mnajua comfort, comfort, conforte, Kiitalia, conforte, sio? Unajua. Sasa comfort maana yake nini? Kwa lugha ya pasi ni kutia moyo kwa kweli, kutia moyo, eh? Courage people. Na naomba hilo mlifanye pia. Watu wanahitaji kutiwa moyo. Kama kocha anavyotia timu yake moyo, na wewe Wakristo wako watie moyo. Sio kila siku ukisimama altareni kuwalaani tu. Ninyi msiotoa sadaka, ninyi wewe Mungu atawaona. Sawa, lakini mara moja moja wagombeze, lakini wakati mwingine watie moyo pia na wapongeze unapofanya vizuri, si ndio? Mmenisikia yeye paroko? Tumalize na Paulo. Paulo alikuwa anaongea kuhusu matendo mema, Matendo mema. Testificare, ushuhuda, maana yake anawaambia watu waonyeshe ushuhuda kwa maisha yao. Na anawaambia wakati mwingine mtakapoishi vizuri, kuna watu ambao watakasirika tu sababu umeishi vizuri. Si ndio? Si roho ya dunia. Kuna watu wenye korosho, roho ya korosho mnasema, eh?
Unaona mwenzako anafanya vizuri, karoka nauma. Na nyinyi mababa mapadri pia mtapambana kidogo, mtapata mishale vile vile, eh? Hata kama unafanya vizuri pia. Eh? Watu namna hiyo wapo tu. Lakini usikate tamaa kwa sababu eti wameanza kusema maneno ya ovyo ovyo ambayo hapo. Don't. Kaza buti, chapa kazi. Tumeelewana, eh? Na tunawaombeni sana ninyi pamoja na wakaka zenu waliotangulia, muendelee kuwa imara kiroho na kimwili na mfanye kazi, na Roho Mungu awasaidie. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa niwape maneno machache ya Mama Kanisa aliyotayarisha kwa siku kama ya leo. Ndugu zangu wapendwa, kwa kuwa hawa wana wetu ambao ni ndugu na rafiki zenu karibu watapewa daraja ya ushemasi na upadre, fikirini kwa makini ukuu wa madaraka hayo watakayopewa kwa Bwana. Nao watakuwa wahudumu wa Kristo, mwalimu, kuhani na mchungaji, ambaye mwili wake, yaani kanisa, hujengwa bila kukoma hapa duniani kwa njia ya huduma hiyo kuwa taifa la Mungu na hekalu la Roho Mtakatifu. Wakiunganika na ukuhani wa maaskofu, mapadre na mashemasi, watawekwa wakfu ili waihubiri Injili, walichunge na kulitakatifuza taifa la Mungu na kuziadhimisha ibada takatifu, hasa sadaka ya Bwana. Nao wayatende hayo yote kwa msaada wa Mungu, hivi kwamba nyote muwatambue kuwa ni wafuasi halisi wa Kristo, ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia. Nanyi wana wapendwa sana, mnaopewa daraja ya ushemasi, Bwana amewapa kielelezo ili kama yeye alivyotenda nanyi mtende vivyo hivyo. Hivi punde mtakuwa mashemasi, yaani watumishi wa Yesu Kristo, ambaye alijidhihirisha kati ya wanafunzi kama mtumishi. Yatimizeni mapenzi ya Mungu kwa moyo wote katika upendo. Watumikieni watu kwa uchangamfu kama mnavyomtumikia Bwana. Maadamu hakuna anayeweza kuwatumikia mabwana wawili, tazameni kila uchafu na uchoyo kuwa ni kama utumishi wa miungu. Nanyi mkipokea kwa hiari daraja ya ushemasi kama wale walioteuliwa hapo kale na mitume kwa ajili ya huduma ya upendo, mnapaswa kuwa watu wanaoshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho Mtakatifu na hekima. Ninyi mtaitekeleza huduma yenu katika hali ya useja, nayo itakuwa ishara na kichocheo cha upendo wa kichungaji na chemchemi yenye kuzaa matunda mengi ya kiroho hapa duniani. Maana mkiongozwa na upendo mnyofu kwa ajili ya Yesu Kristo na mkiishi kwa moyo wa ibada ulio safi katika hali hii, mtaambatana kwa urahisi zaidi na Kristo kwa moyo usiogawanyika. Mtakuwa huru zaidi kwa kumtumikia Mungu na wanadamu, na wepesi zaidi kutoa huduma yenu ili wote wapate kuzaliwa upya kama wana wa Mungu. Mkiimarishwa na kuthibitishwa katika imani, mjidhihirishe kama watu wasio na doa wala lawama mbele za Mungu na wanadamu, kama vile wapasavyo wahudumu wa Kristo na wagawaji wa mafumbo ya Mungu. Wala msikose kuitumainia Injili, ambayo ninyi lazima muwe si wasikilizaji wake tu, bali pia wahudumu. Nanyi litunzeni fumbo la imani katika dhamiri iliyo safi, na lile neno mlilohubiriwa kwa kinywa lidhihirisheni kwa matendo yenu, ili Wakristo wote wakihuishwa na Roho Mtakatifu wafanywe kuwa dhabihu iliyo safi na ya kumpendeza Mungu. Nanyi katika siku ya mwisho mtakapokwenda kumlaki Bwana, mpate kumsikia akisema, vema mtumishi mwema na mwaminifu, ingia katika furaha ya Bwana wako.